Okay guys, how are you? Kwa leo sasa kuna kitu kizuri sana nataka niongelee. Najua nitawaudhi watu wengi sana lakini inabidi tuendelee. Kwa hiyo nimekuwa mara nyingi sana nawaambia watu wengi sana wajiepushe na vitu vingi. Kwa mfano, nimeshaongelea utapeli ambao walikuwa wanaufanya Mr. Kuku, na juzi kati nilikuwa naona kuna watu walikuwa wanalia. Walijitokeza watu wengi wanasema bwana, sisi tulikuwa zaidi ya watu 4,000. Kuna wengine wanasema bwana, huyu jamaa alianzisha hiki kitu toka mwaka 2017, lakini kwa nini serikali hakumfungia mpaka leo hii? Sisi tumewekeza na kulikuwa na mikataba sijui nini na nini, vitu kibao. Na ukitaka kuelewa kuhusiana na mambo ya Mr. Kuku na nini, hebu nenda kaangalia video inahusiana na Mr. Kuku, nimeshaiweka tayari. Sawa guys, nimeshaiweka, ipo. Zipo mbili tena, nimeelezea vizuri sana. Hizo sababu walizokuwa wanatoa wale jamani, sababu za kizembe, haziingia akilini. Wao wenyewe walikuwa wanajua kwamba huu ni utapeli, ila walikuwa wanataka hela pesa ya haraka haraka. Na nimeshaeleza kwa nini serikali haiwezi kuruhusu, kwa sababu ule jamaa anakuwa anaongopa, ile ni scamming. Sawa, ule ni pyramid scheme. Pyramid scheme nchi yoyote ile haiwezi kuruhusu, kwa sababu kunakuwa hakuna capital, kunakuwa hakuna ule mtaji ambao upo kwenye soko. Yeye anakuwa hana mtaji. Maana yake anachofanya ni hela tu kuwazungushia watu. Anatoa kwa huyu, anachukua kwa huyu, anampelekea huyu, anapelekea kwa huyu. Hana bidhaa. Kwa hiyo kama hana bidhaa, hawezi hata siku moja kuleta thamani kwenye market. Maana yake anachofanya yeye anachezesha hela tu. Michezo hiyo wangekuwa nao watu ambao wana uwezo, mabenki wanayo uwezo wa kufanya hiko kitu, kwa nini hawafanyi? Kwa sababu ni kinyume na taratibu. Kwa sababu ukifanya hivyo, maana yake kunakuwa hakuna thamani ya ile pesa kwenye mzunguko. Pesa zinakuwa zimeandikwa kwenye makaratasi na kwenye nini, lakini thamani yake inakuwa haipo. Maana yake mtu unamwambia baada ya miezi mitatu aje kuchukua milioni 6, ameweka milioni 1, au baada ya miezi 6, yani kila baada ya mwezi anapata faida ya milioni 1. Wengine wanakuambia oh bwana, sisi tulikuwa tunanunua kuku, kuku wale ndio tulikuwa tunanunua, kwa hiyo sisi faida yetu hiyo. Iko kitu hakipo mzee. Mlikuwa muuziwi kuku, mlikuwa mnachezeshewa hela, hamna faida hiyo. Kama kweli, kwa nini usingeuza kuku upate hiyo faida? Wewe mwenyewe si unaona hiki kitu hakiwezekani, ndio maana unaenda kuwekeza kwake. Na yule alikuwa afanyi biashara ya kuku. Biashara alikuwa anaifanya ile ilikuwa ni upatu, uwezi, hakuna, yani hakuna faida hiyo. Nenda kaulize wao ufuga kuku wenyewe watakwambia. Yaani wewe mwekee mtu hela afu upate faida hiyo, yuko kitu hakipo. Okay jamani. Hapa sitaki kuongelea kuhusiana na Mr. Kuku. Leo hii nazungumzia kuhusiana na QNET. Yes. Najua nitawakera watu wengi sana. Kwa hiyo nyinyi ambao nitakaowakereni, mnaruhusiwa, povu lolote linaruhusiwa. Mkitaka kutukana mnaruhusiwa, lakini leo nipo na nyinyi na walipua. Okay, katika maisha ya kawaida na maisha ya uwekezaji kuna kitu kimoja kinaitwa multi level marketing. Kuna kampuni nyingi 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 sana. Sawa? Kuna kampuni nyingi mno. Yaani sijui nikuelewesheni vipi ili muelewe hiki kitu, lakini hizi kampuni zipo nyingi sana ambazo zinadili na wanaita multi level, yani level zingine za kufanya marketing. Ukiona kitu ambacho kinaitwa multi level marketing, ujue kabisa hiyo kampuni mara nyingi ni pyramid scheme au ni Ponzi scheme. Haya, kuna baadhi ya haya makampuni ambayo yamejitokeza. Kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa OneCoin. Kuna mwanadada fulani anaitwa Dr. nani Polisiski sijui nani sijui mtu wa Ukraine huko alipiga Ponzi scheme moja matata, na Ponzi scheme yake ilikuwa katika mfumo wa Bitcoin. Sawa? Kwa anaelezea bwana, sisi ndio hii Bitcoin kubwa kuliko zote. Yani cryptocurrency kubwa kuliko zote, ina hiki na hiki. Akaelezea vitu vingi sana. Akachukua baadhi ya watu akawapiga pesa nyingi sana. Baada ya miaka miwili yule mwanadada akapotea. Alipotea na takriban bilioni 15. Yaani unaambiwa untraceable mpaka leo hii. Kwa baadaye wakawa wanatoa news kwamba oh bwana, yeye alikuwa sijui ana wanaita nini? Amekamatwa sijui na FBI sijui nini. Uongo mwingi tu ambao walikuwa wameuelezea. Lakini mdogo wake akaendelea kuendelea na hiyo. Kwa system yake ilivyokuwa, ilikuwa ina wanaita package. Yaani kwamba ukiingia mule unanunua package. Unanunua package kwa karibia dola 7,000. Maana yake ni hela nyingi kinoma ambayo ilikuwa inatumika.
Kwa nini ununue package? Ununua package wanaita package education. Hiyo ndio inakuwa kama wewe hela yako inaingia kule kwenda kuna nini. Kwa hiyo vitu vilikuwa kama hivyo. Lakini sitaki kuongelea sana kuhusiana na hiyo OneCoin na wala kuna nani nyingine. Nitaelezea hiyo nyingine ya South Africa ambayo nayo imewaliza watu wengi, lakini leo nazungumzia kuhusiana na QNET. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasema hivyo kwa sababu hizi ni kampuni nyingi ambazo zinadili na multi level marketing. Kwa hiyo kwenye system yake zipo nyingi, lakini nyingi sana hapa hizi sio pyramid scheme. Hizi ni Ponzi scheme. Kama umeisikiliza na kuiangalia video yangu ambayo nazungumzia utofauti wa pyramid scheme na Ponzi scheme, hapa ndo utakuja kunielewa. Sawa? Kama haujawahi kusikiliza hiyo video yangu na kuiangalia, okay, ngoja nikupe kifupi tu maana ya pyramid scheme na Ponzi scheme na utofauti wake ukoje. Pyramid scheme yenyewe jinsi ilivyo, kwa Kiswahili ndo tunaita upato. Imekaa kama kawaida pyramid jinsi ilivyo. Pembe yake kule juu inanyooka kama pembe tatu, kwamba juu ndo anakuwa top yule mwanzilishi, alafu kadiri unavyoshuka chini ndo nini? Ndo yale matawi. Kuna video fulani inasambaa sambaa saa hizi watu wanaweka kama memes. Yenyewe inahusiana na mtu anasema, oh, kama kawaida jamani, hapa mzee wa matawi unashuka anakuwa hapa juu, na wewe unamtafuta mtu mmoja huku na huku na balance square. Wewe unamtafuta mtu mwingine, mahela tu haya, mahela tu. Zote hizo zote ni Ponzi scheme. Ponzi scheme ni kampuni ambazo zinadili na bidhaa. Pyramid scheme haina bidhaa. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanadili na pyramid scheme direct kipindi cha nyuma wameibadilisha saizi. Pyramid scheme ni sasa na ile desi, yani ambao ndio upato. Wamebadilisha, wameweka bidhaa ili isionekane ile ni shida. Ni sasa na Mr. Kuku. Maana yake ni pyramid scheme, lakini ameweka bidhaa, kwa hiyo imekuwa kama Ponzi scheme fulani, lakini kinyuma watu wanapiga pyramid scheme kama kawaida mpaka amekamatwa. Kwa hiyo kwenye QNET kuna ile neno wanaita JF Suma, sio BF Suma. Yes, BF Suma. Hizo zote ni Ponzi scheme. Sawa? Ni Ponzi scheme. Ponzi scheme zinafanyaje kazi sasa? Ponzi scheme zinazofanya kazi, maana yake unatakiwa ununue package. Package kwao wao ni bidhaa. Sawa? Ile bidhaa inakufanya wewe ununue na uwe party ya share ya ile kampuni. Kwa mfano unaweza kuambia labda nunua bidhaa ya milioni ngapi? Milioni 4 mfano, au milioni 5, dola 2000 mara nyingi wanatumia, au dola 2500. Sawa. Sasa kwa mfano unaambiwa ununue saa ya milioni dola 2500. Lakini ukiangalia ile saa na thamani hiyo dola 2500 sio sawa. Kwa pale ile bidhaa umeiweka ili mradi ionekane ile kampuni inafanya biashara. Lakini kiukweli ile kampuni haifanyi biashara hiyo ya ile bidhaa. Kazi yao ni hiyo hiyo, kuwaunganisha watu. Bwana wewe mlete huyu, mlete huyu, dude linakamilika, wanapiga hela. Mlete huyu, mlete hivyo hivyo. Kwa hiyo mara nyingi Ponzi scheme zinapofanya kazi zinakuwa zina bidhaa, alafu ile bidhaa wewe unatakiwa uende kuwauzia watu wengine kwa bei juu. Wewe ukiweza kuuzia watu wengine wewe unapata commission, na wewe unaenda kuuzia hivyo hivyo, sawa? Lakini returns yake inakuwa ni tofauti na vile ambavyo umepromise. Sawa jamani? Huo ndo tofauti mkubwa sana. Yaani kwamba unaahidiwa kwamba hiki kitu ni kizuri, lakini utofauti ni kwamba ile bidhaa ubora wake unakuwa tofauti na vile ambavyo wamekuahidi wewe. Kama sio ubora, basi kitu ambacho kinakuwa kina tofauti ni kwamba wanavyokuambia vile bwana utakuja kupata sijui manufaa baada ya hiki na hiki na hiki, ule ni uongo. Ule ni uongo kwa sababu gani? Kwa sababu hebu chukulia katika hali ya kawaida. Tuchukulie tu katika hali ya kawaida. Kwa mfano umeingia QNET. Ulivyoingia QNET, sawa? Watu wote ambao mlioingia QNET mpaka leo hii umeingiza kiasi gani? Jaribu kujiuliza hilo swali. Umeingiza kiasi gani mpaka leo hii? Umeingiza kiasi gani wewe? Je, umeingiza milioni 2? Je, umeingiza milioni 3? Je, umeingiza milioni? Umeingiza kiasi gani? Je, ile thamani ambayo unaitoa kwenye hiyo kampuni kuitumikia na kuweza kutafuta ni sawa na iko? Kwa hiyo katika hali ya kawaida unakuja kugundua kwamba hakuna thamani hiyo ambayo wao walikuwa wameelezea au ile thamani waliokupa wao. Iko kitu hakipo.
Kitu ambacho kinatokea, wewe unaingia, unaweka labda hiyo hela yako na unaambiwa wewe mtafute mtu mwingine naye aweke hela. Kwa hiyo wewe unakuwa scammed. Sawa? Unakuwa scammed au pia unaingizwa kwenye hiyo Ponzi scheme. Na wewe tena unabidi umtafute mwingine umuingize kwenye Ponzi scheme. Yule mwingine naye amtafute mtu mwingine, yaani wewe utafute wengine wawili wa kuingize na wao nao watafute wawili waingize. Hivyo hivyo. Kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba watu wote mnakuwa mpo scammed. Na ukweli ambao ni mchungu ni kwamba wengi ambao wameingia kwenye QNET mpaka leo hii hawana yani hawana faida hiyo ambayo wao walikuwa wanahisi, yani hawana. Huo ni ukweli. Lakini wale wachache ndio hao ambao wanaona faida kidogo, sio kubwa, yani kidogo. Na utakuta katika mazingira mengine utakuta watu mpaka wanaacha kazi zao. Bwana, tunaacha kazi kwa sababu tu devote muda mwingi kwenye okay. Mtu unamuuliza sasa bidhaa zenyewe ziko wapi? Kitu gani ambacho labda mnauza? Kwa sababu katika hali ya kawaida hivi nani Tanzania hii kweli katika hali ya kawaida atoe hela yake aende kununua saa ya dola 2000? Saa karibia milioni 4 huko na laki ngapi sijui. Nani kwenye akili ya kawaida anaweza akafanya hiko kitu? Kwa katika akili ya kawaida uwezo wa mtu kuweza kununua hiyo hawezi, yani hakuna. Ukimwambia bwana hebu nunua saa ya milioni 4, mtu si bora achukue milioni 4 aende kununua kigari chake au anazungukia nacho mtaani. Kweli unaenda kutoa milioni 4 yako afu unaahidi uende kununua saa afu anakuambia bwana utakuwa unapata commission kila baada ya muda fulani. Okay, haina shida. Hebu hiyo chukue hiyo commission yako ambayo umeahidiwa, izidishe na hiyo miezi ambayo wao wanakuambia bwana utafaidika. Alafu uone je, faida ipo? Au usio na wasiwasi. Hiyo hiyo milioni 4, si ndio? Maana yake sio wanakuahidi pesa nyingi sana. Mimi sijai kuingia huko, nasikia wanakuahidi pesa nyingi sana. Hebu angalia. Jipigie mahesabu hiyo hela ambayo utakayoipata, au piga mahesabu ya hela utakayopata, au piga mahesabu na utawapata watu wangapi ambao wanaweza kutoa hiyo dola 2000 mbili waingize wewe kwenye hiyo system yako. Then baada ya hapo wewe upate hiyo faida. Kwa tunajikuta tunaingia kwenye mitego mingine ya kwenye makampuni haya ya kiponzi scheme kuwafaidisha watu walio juu, lakini sisi wenyewe tunaumia. Na Ponzi scheme nyingi jamani, mara nyingi zinakuja kwa watu wa maskini kama sisi ambao tunahisi maisha ni rahisi kihivyo, yani kwamba wewe hauna haja ya kufanya kazi sana, njoo huku kwetu sisi uje kutumikia huku ili maisha yaendelee yawe rahisi. Hakuna pesa ya haraka haraka namna hiyo, iko kitu hakipo yani. Yaani wewe bora uendelee na kazi yako unaoifanya, au whether uongeze elimu au uongeze mtaji au uongeze nini, ufanye kitu ambacho kitakuletea manufaa kuliko kufikiria hiyo ndoto za kufikirika. Unao uwezo wa kupata, sio kwamba upati hela, unaweza kupata hela, lakini sio ile hela ambayo wewe umeiwekea kichwani. Au hata kama utapata hela, basi maana yake utatumia nguvu nyingi sana, utatumia mtaji mwingi sana kwenda kupata hela kidogo. Tuone basi katika hali ya kawaida jinsi gani maisha yanavyokuwa. Watu wangapi wanafeki maisha kwenye haya makampuni? Ni watu wengi sana, watu wanafeki maisha. Kwa kazi mnaotumia nyinyi ni kazi ya kuwatumikia watu wengine. Okay, ngoja niwape mfano. Unajua wale vijana ambao wanauza bidhaa kwenye magari, bidhaa zile labda za mswaki, sijui za nini nini, bidhaa ambazo uzuri bei zao ni rahisi sana, bei za kirafiki ambao watu wa kawaida wananunua. Kwa mfano dawa ya mafua sijui 1000, mswaki, dawa ya mswaki 2000 au 3000. Which is good, lakini tunaona jinsi wanavyo struggle. Ni kupanda magari tu kila siku. Leo umepanda gari hili umeenda huku, umepanda gari hili umeenda huku. Umepanda mpaka mwisho wa siku wamekuwa kero sasa kwa watu. Mpaka kuna kipindi bungeni wakasema bwana watu hawaruhusiwi kuuza nini bidhaa ndani ya gari kwa sababu wamekuwa kero. Yaani mtu baada ya kukaa na kuanza kulala kwenye gari au kufikiria mambo yako, mtu anaanza kukupigia makelele, bwana hii chukua kwa 2000 sijui nini. Lakini sio kitu kibaya, mimi nimezungumza tu, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu leo ni ujasiriamali. Lakini ukiangalia kikubwa ni nini? Wale wanauza bidhaa za watu wengine na ambazo bidhaa zenyewe kiuhalisia ni very low quality. Japokuwa ndo watu wengi na tuna afford, lakini very low quality. Ila unaona kwamba wale wanauza bidhaa za watu wengine, kwamba ili mtu afaidike, basi kama ukiuza bidhaa ya 1000 wewe unapata labda 300, 700 inaingia kwa kampuni. Kwa hiyo kile kitu ambacho wanafanya wale wauzaji wa kwenye mabasi na wewe ni kitu hiko hiko, ambaye umeingia kwenye QNET, ambaye umeingia kwenye BF Suma, ambaye umeingia sijui kampuni gani nyingine, zile ni Ponzi scheme.
Zinakuahidi utapata commission kubwa, lakini uhalisia haupo. Kitu ambacho kipo, unaweza ukastruggle ukapiga watu, ukaweka watu wengi, ukawaingiza nini, baadaye mambo yanatani. Nishasikia kuna nani majamaa fulani wanasema kwenye hizo hizo kampuni kwamba wakishafikisha kile kiwango ambacho wao wanatakiwa wafike ili wapandishwe cheo, kwa sababu kuna wengine wao wana struggle na kweli wanaweza wana survive kwa convince watu kuwaingiza na kupiga hela nyingi, lakini ni wachache sana. Wakishafikisha kwenye kile kiwango, wakaenda kuclaim kule, bwana mimi natakiwa niongeze cheo ili nipandishwe hadhi, wao wanafukuzwa kazi, au watu wengine wanaanza kupigwa danadana, kwamba wanakupiga danadana ili uendelee kuitumia kila kampuni, ili uendelee kuwafaidisha watu wale walio juu, lakini wewe hatima yako inakuwa ipo mashakani. Kwa hiyo guys, kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anataka kuacha kazi kwa ajili ya QNET, BF Suma, sijui hizo kampuni nyingine, please hebu angalia mara mbili. Je, huo uamuzi unaotaka kufanya ni sahihi? Kama unaona sio sahihi, nakuambia mapema kabisa, don't dare. Sawa, usijaribu kuingia na usijaribu kuacha kazi yako kwa sababu ya hizi kampuni. Utakuja kuumia, utakuja kulia, utakuja kujuta. Sababu nilisikia kuna jamaa mwingine huko sijui wapi huko ameacha kazi yake kwa sababu na mtu anakuambia kabisa, mtu ana uhakika kabisa anakuambia bwana, yule mtu hatengenezi pesa yoyote. Na pesa inayopatikana in short ni hela ndogo mno. Sio hiyo ambayo wewe unaifikiria kwamba unaweza ukawa tajiri ndani ya muda mchache. Hiko ni kitu ambacho hakiwezekani na huo ni uongo. Okay guys, have a nice day guys. Jamani, kama mtu yoyote anaona kama hiki kitu ni cha uongo, that's fine. Wewe nenda katoe milioni 4, mtafute mtu mwingine mwenye milioni 4, milioni 4 umuunganishe, halafu uone baada ya hapo mambo yanakuwaje na uache kazi yako. Sawa, lakini msijiingize jamani kwenye haya makampuni. Haya makampuni mengi hayatoi faida hiyo. Ndio unaweza yanakuwa kwenye hali nzuri, yanasajiliwa na kila kitu, lakini hayana faida hiyo, hayana returns kubwa kwa wewe. Jichungeni na hiyo QNET, jichungeni na hizo BF Suma, jichungeni. Mtakuwa mnawafaidisha watu wengine wakati nyinyi hali yenu zinazidi kuwa mbaya. Have a nice day. Ciao.